Sura ya 10. Ilikuwa saa 10:30 jioni wakati Chichi aliposikia mtu akigonga mlango wa chumba chao. Alipaza sauti, "Karibu." Mtu aliyeingia ndani alikuwa Asha. "Hujambo jirani?" aliamkia Asha. "Sijambo," aliitikia Chichi akitabasamu. "Umekuja kusukwa jirani?" "Ndiyo." "Haya, twende barazani," alisema Chichi huku akichukua chanuo na kioo kutoka kwenye saraka ya meza, kisha akachukua kiti kimoja. "Nataka nimalize kukusuka haraka. Nina appointment na bwana mmoja huko Pwani Guest House." Walitoka chumbani wakaenda kuketi barazani na Chichi akaanza kumsuka Asha. "Kuna nini huko Pwani Guest House jirani?" alisaili Chichi kwa shauku. Bila kujua makusudi ya swali hilo, Chichi alisema, "Jirani, kuna mfanyabiashara mmoja alikuja leo asubuhi kioskini kwangu kunywa soda. Baada ya kunywa soda akanilipa na kunihonga kitita cha pesa shilingi 100,000. Sasa ndio kakwambia mkutane Pwani Guest House?" "Ndio," alisema Chichi. "Lakini roho yangu ina sita sita kwenda huko, sijui nimkache." "Huo si ungwana jirani. Kama hukutaka kwenda huko guest house, basi usingechukua pesa yake." "Sikumuomba, kanipa mwenyewe." "Usiwe limbukeni jirani, yeye si mpumbavu kukupa pesa bila sababu. Isitoshe mtu mwenyewe mwanamume. Kuna lengo. Mimi nakushauri kwa nia njema kabisa, nenda kamsikilize. Usikatae wito, kataa uitiwalo, ndugu yangu," alisisitiza Asha. Chichi alicheka tu kisha akampa Asha kipande cha karatasi nyeupe huku akisema, "Mtu mwenyewe ni huyu hapa." Asha alipokea kipande hicho cha karatasi akakisoma. Kiliandikwa Abedi Musa, Pwani Guest House, mtaa wa Mikumi, namba 10. "Unamjua mfanyabiashara huyo?" aliuliza Chichi. Simjui, simjui kabisa." "Wala hujamsikia?" "Sijamsikia." Kulikuwa na ukimya wakati Asha akionekana kutafakari jambo. "Amesema uende huko guest house saa ngapi jirani?" alidadisi Asha baada ya kumaliza kusoma huku akimrejeshea Chichi kile kipande cha karatasi. "Jioni, huenda nikaenda huko saa 12 jioni." Ben Sembe alikuwa ofisini kwake akisoma gazeti la picha za wanamuziki wa ndani na nje ya nchi. Alionekana mtulivu, labda kwa kuwa siku hiyo ilikuwa ya mapumziko kwa bendi yao ya muziki. Hivyo hakukuwa na pilka pilka za mazoezi kwa ajili ya kujiandaa kutumbuiza usiku. Alitupia macho kurasa 2, 3, 4 ndipo aliposikia kengele ya simu ya mezani ikilia. Alifunua ukurasa mwingine akaona picha kubwa ya mwanamuziki maarufu na mwasisi wa muziki wa reggae Bob Marley wa Jamaica. Akaitulizia macho picha hiyo kwa husda, ndipo akanyoosha mkono akashika simu na kuiweka sikioni. "Halo," aliitikia. "Wewe ni nani?" Sauti ilisalia. Ben Sembe." "Kama wewe ni Ben Sembe, njoo Pwani Guest House namba 10. Kuna ujumbe wako muhimu sana. Tafadhali usikose. Njoo sasa hivi, vinginevyo utakuta nimeshaondoka ukifika. Wewe njoo moja kwa moja hadi namba 10, gonga mlango utafunguliwa." Kabla Sembe hajauliza jina la mpiga simu, simu ikakatwa. Hakuweza hata kuitambua sauti ya aliyeongea kwenye simu. Alibaki amepigwa na butwaa. Ujumbe gani huo ulioko Pwani Guest House? Alijiuliza. Hakuweza hata kuukisia. Bila kupoteza muda, alitoka nje ya ofisi. Aliifungua. Ni yeye peke yake aliyekuwa ofisini wakati huo. Aliingia ndani ya Toyota Corolla, aliiwasha, akaweka gia na motokaa ikaondoka kuelekea Pwani Guest House. Mwendo wa gari ulikuwa wa kasi kidogo. Kulikuwa na mashimo kadha madogo madogo barabarani, lakini hakuyaona. Aliipitisha motokaa humo humo. Hatimaye motokaa ilisimama kando ya jengo la Pwani Guest House, umbali wa kilomita 4 kutoka ofisini kwake. Alifungua mlango kisha akatupa hata kuingia ndani ya jengo hilo. Alikwenda moja kwa moja hadi vilipokuwa vyumba vya kulala wageni. Aliangaza macho huku na huku.
Akitafuta mlango uliandikwa namba 10. Aliuona ulikuwa umefungwa. Aliusogelea akagonga. "Wewe nani?" alisikia sauti ya kiume. "Ni mimi, wewe nani?" iliuliza sauti ya kike. Sembe alishangaa. Alikunja uso wake kwa ghadhabu. Alianza kutweta. Aliitambua sauti hiyo ya kike. Ilikuwa ya mwanamke anayemfahamu. "Fungua mlango," alinguruma kwa hasira. Kimya. "Fungua mlango ama sivyo nitauvunja sasa hivi." Mtu mmoja kijana wa kiume alitokeza akasimama nyuma ya Sembe. Anashangaa. "Vipi bwana?" aliuliza mtu huyo. Alikuwa karani wa nyumba hiyo. "Hebu niache kwanza. Tutazungumza baadaye," alisema Sembe akiendelea kugonga mlango. Kutahamaki, mtu mmoja mwanamume alionekana akikurupuka kutoka chumbani. Akampiga Sembe kikumbo. Nusra Sembe aanguke, lakini alikuwa mkakamavu. Sembe hakutaka kumfukuza mtu huyo. Aliona isingekuwa busara kufanya hivyo. Yule karani wa guest house alizidiwa na mshangao. Alichokiona kilikuwa mithili ya igizo kwenye televisheni. Sembe aliingia ndani ya chumba, alimkuta Chichi ameketi kitini, amevaa nguo kama kawaida, amejinamia kwa tahayari. Alimnyanyua akamchapa kofi la nguvu shavuni. Jingine, jingine na jingine. "Malaya mkubwa wewe, unafanya nini humu?" Sembe alitamka huku akiendelea kumwezeka Chichi makofi. Chichi alitoka nje mbio akikimbia huku analia kwa maumivu ya kipigo. "Sikutaki tena. Tangu leo uhusiano wako na mimi umefikia tamati. Mbwa koko wewe," alifoka Sembe huku akitweta na jasho jembamba likimtoka kwenye paji lake la uso. Kioski cha Chichi hakikuweza kufunguliwa kwa wiki nzima tangu kitokee kidumbwedumbwe cha Pwani Guest House. Msichana huyu alikuwa amechanganyikiwa na kutahayari kwa yaliyomsibu. Kiwewe cha mkasa huo kilikuwa kimesonga akili yake. Maumivu ya kipigo alichokipata pia yalimchukua muda kutoweka. Dada yake Pendo aling'amua hali isiyokuwa ya kawaida ya mdogo wake. Alipomuuliza alikuwa na tatizo gani, Chichi alimjibu kwamba alikuwa akiumwa. Alitahayari kumweleza ukweli. Chichi alishangaa ni kwa namna gani Sembe aliweza kung'amua kwamba yeye alikuwa kwenye nyumba ya kulala wageni, au alimwona akiingia ndani ya nyumba hiyo. Hivyo ndivyo alivyojiuliza. Alikumbuka inawezekana ni Asha ndiye aliyemdokeza, kwa sababu hakuna mtu mwingine yeyote aliyezungumza naye kuhusu suala la mfanyabiashara Abid Musa isipokuwa Asha peke yake. Pia tangu vurumai itokee kule guest house, Asha hajakanyaga nyumbani kwao. Bila shaka anaona aibu kwa kitendo alichokifanya. Kwa nini Asha amweleze Sembe suala la guest house? Kilimuuma nini? Je, yeye na Sembe wana uhusiano gani? Chichi alijiuliza maswali hayo ambayo hakuweza kupata majibu yake. Alijuta kufanya uhusiano na mwanamke huyo ndomakuwili na mnafiki. Alijilaumu pia kumpa siri zake mtu ambaye hakuwa msiri wake. Wakati huo huo, Asha ambaye alikuwa akifanya kazi ya kuhudumu kwenye mkahawa wa Mwarabu mmoja katika mtaa wa Magomeni, alikuwa nyumbani kwake amefurahi sana na kuchekelea yaliyomsibu Chichi. Njama zake zimefanikiwa kama alivyokusudia. Amefanikiwa kumkomoa Chichi, amefanikiwa kumkomoa Sembe. Amewakomoa wote. Na pia kama alivyoeleza na yule karani wa guest house, amefanikiwa kuangamiza penzi kati ya Sembe na Chichi. Huenda sasa Sembe atamtaka yeye kwa kukosa mahali pa kuegemea. Asha alikumbuka jinsi alivyompigia Sembe simu akiwa katika mkahawa anakofanyia kazi. Alicheka sasa kwa sauti alipokumbuka jinsi alivyoweza kumghilibu Sembe kwenye simu kwamba alikuwa anazungumza akiwa Pwani Guest House.